Mpendwa mtazamaji wa Umoja Daima TV, karibu sana katika kipindi hiki maalum cha kuhusu chanjo, na leo tuko hapa watu watatu, mimi mchungaji Mathayo Saruma na mwenzangu na
Joshua Ndaga
Mchungaji Neema Masao.
Sote watatu tuko hapa kwa ajili ya kulete ujumbe maalum kuhusu chanjo ya kitaifa, na tunapenda sasa tukukaribishe uweze kupata uelewa, ufahamu, maarifa kuhusu chanjo katika kipindi chetu hiki cha kwanza, na nimkaribishe ndugu Joshua Ndaga ili aweze kutoa maelezo ya utangulizi.
Asante sana mchungaji. Katika swala zima la huduma ya chanjo, manispaa yetu ya Moshi iliandaa mafunzo ya kuhamasisha jinsi ya wananchi watakavyoweza kutumia huduma muhimu za chanjo katika kuzuia magonjwa yale yanayozuilika kwa chanjo. Halmashauri ya Moshi iliandaa mafunzo ambayo yalilenga katika kitu kinachoitwa Human Centered Design ili kumfikia mtumiaji wa mwisho katika huduma za chanjo. Na jambo hili lilizingatia watu wote wale ambao wako karibu na wananchi ambao ni walaji wa huduma hizi wapate uelewa mzuri zaidi juu ya chanjo na umuhimu wake. Basi tunaweza tukajua sasa nini maana ya chanjo kupitia kwa mchungaji ambaye ataeleza nini maana ya chanjo. Karibu mchungaji.
Asante sana ndugu Joshua Ndaga kwa utangulizi huo mzuri, na mimi kama ulivyosema, basi nieleze maana ya chanjo. Chanjo ni kinga inayotolewa kwa mtu ili kuandaa mwili uweze kukabiliana na maambukizi ya vimelea dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Kwa kifupi, chanjo ni kinga. Chanjo ni kinga, sio dawa, ni kinga. Na pale mtu anapoanza kupata chanjo anatakiwa azingatie ratiba ya chanjo inayotolewa na wataalamu wa afya kwa ajili ya kulinda afya ya mtoto au kulinda afya yako na ya familia yako. Kwa hiyo chanjo ni kinga. Asante.
Sasa tuone nini faida za chanjo. Mchungaji Neema anaweza akatueleza nini maana au na faida za chanjo.
Asante. Baada ya kupata maana ya chanjo, tunafunza sasa faida za chanjo. Faida ya kwanza ya chanjo ni kuimarisha kinga ya mwili, kama ambavyo tulielekezwa kwenye maana ya chanjo ni kinga. Kwa hiyo kinga ya mwili inaimarishwa. Lakini faida ya pili ya chanjo ni kujenga uwezo wa kupambana na magonjwa. Na faida ya tatu ya chanjo ni kupunguza gharama za matibabu. Maana kama mwili una kinga, hata magonjwa hayatashambulia sana mpaka kupelekea gharama za matibabu kuwa kubwa. Faida ya nne ya chanjo ni kukinga dhidi ya hatari ya kupata ulemavu wa kudumu. Tutakapojifunza maana au aina mbalimbali za chanjo, tunaweza tukaona kuna magonjwa ambayo ukiyapata yanaweza kuletea ulemavu wa kudumu. Na faida ya tano ya chanjo ni kupunguza hatari ya vifo vitokanavyo na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Hizo ni faida tano ambazo tunazo kwa ajili ya kupata chanjo.
Asante sana Mchungaji Neema kwa kutueleza vizuri faida za chanjo. Katika mafunzo haya ya Human Centered Design, watu mbalimbali walihusika, hasa viongozi wa dini ya Kikristo, viongozi wa dini ya Kiislamu ambao tunajua kabisa kwamba ni watu muhimu, ndio wenye watu walaji wa hizi huduma za chanjo. Lakini chanjo hizi tunajua kwamba ili ziwe na faida zinahitajika kuwa salama. Sasa tuone nini usalama wa chanjo hizi kutoka kwa Mchungaji Salum. Karibu.
Asante sana ndugu Joshua kwa maelezo hayo mazuri ambayo tumeshayapata. Sasa tunahitaji pia wewe mtazamaji uwe na uhakika wa usalama wa chanjo. Na chanjo zinazotolewa katika nchi yetu na hususan kwenye manispaa yetu ya Moshi ni chanjo ambazo ni salama, zimeandaliwa Usalama wa viwango vinavyokubalika na zinahifadhiwa kwa usalama katika hali ambayo inakubalika. Chanjo zote ni salama na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia sio hivyo tu, zimeidhinishwa pia na Wizara ya Afya katika nchi yetu. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya kupata chanjo au kuwapeleka watoto wetu kupata chanjo, au kama ni chanjo zinazotolewa na kwa watu wazima, basi uwe na hakika ni kitu ambacho ni salama, kimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia imeidhinishwa na Wizara ya Afya ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa mtazamaji wa Umoja Daima TV, umeshapata uelewa kuhusu chanjo ni nini, kwamba ni kinga, lakini pia tumeona zile tumeshazisikia zile faida tano kuhusu chanjo, na pia tumeshahakikishiwa kwamba chanjo ni salama. Na sasa tuingie kwenye eneo la zinapatikanaje. Sasa huduma hii ya chanjo inapatikanaje? Nikaribishe Mchungaji Neema Masawe aweze kutuhabarisha kuhusu namna gani sasa kwenye manispaa ya Moshi tunaweza kupata chanjo.
Asante Mchungaji Saruma kwa kueleza pia usalama wa chanjo. Lakini sasa tutaangalia upatikanaji wa chanjo. Kwa ujumla, chanjo hutolewa katika vituo vya huduma za afya vya umma na binafsi, shuleni na katika jamii kupitia huduma mkoba na tembezi. Na chanjo zote hutolewa bila malipo kwa nchi nzima. Na kwa manispaa yetu ya Moshi, chanjo hutolewa katika vituo 28. Na tukiangalia kwenye manispaa yetu ya Moshi tuna wakazi wapatao 237,359. Na takwimu hizi ni kwa mujibu wa mratibu wa chanjo manispaa ya Moshi, Upendo B. Upendo Show.
Mpendwa Mchungaji Neema, nashukuru kwa takwimu hizo na kwamba kwa manispaa ya Moshi kama kuna vituo 28 basi hakuna ambaye anaweza akasema hawezi kupata chanjo, lakini kuna hizo huduma tembezi. Kwa hiyo kuna wataalamu wa chanjo ambao wanatembelea kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa yetu, hasa mashuleni kwa ajili ya kutoa chanjo hizo. Sasa jambo muhimu la kukumbuka ni kwamba tunatakiwa tunapoanza kupata chanjo, kama ni mtoto anaanza kupewa chanjo, ni vizuri akamilishe ile ratiba ya chanjo, na kila chanjo ina ratiba yake, na kwa kukamilisha ratiba ya chanjo inasaidia sasa kuupa mwili, inauimarisha mwili kuwa na uwezo wa kukabiliana na magonjwa hayo ambayo yanazuilika kwa njia ya chanjo. Kwa hiyo ushauri huu ni muhimu sana, na kwenye kipindi kijacho tutatoa sasa utaratibu wa kila chanjo, lakini pia tutakuja kuangalia pia na magonjwa ambayo chanjo na magonjwa yanayozuiliwa na aina fulani ya chanjo. Kwa hiyo usikose kutufuatilia kwenye kipindi kijacho, na ninapenda kukushukuru wewe mtazamaji, lakini pia ukipata ujumbe huu usiache kumshirikisha na mwenzako, na pia unaweza kusubscribe katika channel hii ili kila tunapoweka kipindi hiki cha kuhusu elimu ya chanjo basi uwe wa kwanza kupata. Nipende kumshukuru sana ndugu yangu Joshua Ndaga kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hiki cha leo, lakini pia nimshukuru Mchungaji Neema Masawe kwa kushiriki katika hiki kipindi. Sisi sote watatu tumeandaliwa kwa ajili ya kutoa hamasa kwenye jamii. Serikali imetuandaa, imetuamini na imetuandaa kutoa hii elimu ya chanjo, lakini pia tunashukuru uongozi wa Dayosisi yetu ya Kaskazini kwa kuturuhusu sisi watatu kushiriki katika semina hii iliyoandaliwa na serikali kwa ajili ya elimu ya chanjo. Asanteni na karibuni sana.